Nchi nzima ina kero hii. Uchambuzi wetu ACT Wazalendo umeonyesha aina tatu za migogoro ya ardhi. Aina ya kwanza ni migogoro kati ya wananchi na wawekezaji. Hapa katikati miaka ya 90 nchi yetu iliingia kwenye sera ya ubinafsishaji. Ardhi ya umma ikauzwa. Hapa wilaya ya Mbarali, mfano mzuri huwa nautoa mara kwa mara, ni mfano ambao huwa naurudia kila ninapokwenda kwenye shughuli mbalimbali zinazohusu ardhi. Ubinafsishaji ulifanyika kwenye mashamba ya Kapunga. Mashamba ya Kapunga, serikali kupitia shirika la chakula wakati ule NAFCO ilienda Kapunga kuomba ardhi kwa wananchi. Watu wa Kapunga wakaipa serikali ardhi ili kufanya mradi wa umwagiliaji kwa uhisani wa fedha za Japan, serikali ya Japan. Ardhi nzima yote ilikuwa ni hekta 3,500 hivi. Kijiji kina hekta 500. Serikali ya kijiji ikaipa serikali NAFCO hekta 3,000 kwa miutasari ya serikali ya kijiji. NAFCO wakashindwa kuendesha yale mashamba. Badala ya kuwarudishia wanakijiji mashamba yale, NAFCO ikayauza kwa mwekezaji. Lakini wakati wanauza, serikali haikuuza lile shamba tu walilopewa, zile hekta 3,000. Serikali ikauza hekta 3,500, yaani shamba na kile kijiji kilichowapa shamba. Kwa serikali ikabinafsisha mashamba na watu wote, ikampa mtu. Hiyo ni kesi ambayo nimekutana nayo kwa mara ya kwanza bungeni. Nimechaguliwa mbunge, nakutana na hiyo kesi nikiwa kamati ya bunge ya fedha ambayo nilikuwa nahusika na mambo ya ubinafsishaji. Watu wa Kapunga wanakuja bungeni kulalamika, kutuletea nyaraka. Mimi mbunge ndo nimeingia, tusielewi hii ni nini. Serikali inawezaje kuuza kijiji, yani kuuza shamba na wanakijiji? Bahati nzuri nikawa mwenyekiti wa kamati ya bunge ambayo moja ya kazi yake ilikuwa ni kuchunguza zoezi la ubinafsishaji. Ilinichukua wiki moja tu, nikaunda kamati ya wabunge kufanya uchunguzi. Tukaja huko Kapunga, tukakutana na watu, tukazungumza, tukapeleka ripoti bungeni ambayo ndio ilipelekea ule mkataba urejewe, ile ardhi hekta 500 za kijiji ziondolewe kwenye mkataba. Yaani serikali ya CCM ilikuwa imeuza watu, imeuza kijiji, imeuza na mashamba. Waliokuja kuwaokoa wananchi kule sio wabunge wa CCM, ni sisi wabunge wa upinzani. Ndio maana hata siku moja msinyongee. Kosa kubwa ni kulifanya bunge kuwa la chama kimoja, ndio kosa kubwa. Ukishakuwa na bunge la chama kimoja, watu hawatasemewa, hakuna mtu atakayezungumzia watu. Lakini ukiwa na wabunge wa upinzani hata wachache namna gani, sauti ya watu itasikika. Tumeweza kurejesha ardhi ya Kapunga. Chama chetu sisi wakati ule kilikuwa na wabunge 11 tu, CCM ina wabunge zaidi ya 350. Sisi tulikuwa 11. Lakini tulisimamisha hoja, tukazungumza na wananchi, tukafanya mikutano, tukasimamisha hoja bungeni. Niliunda kamati, bunge likachunguza. Wakati ule mbunge wenu hapa ni Mama Estarina Kilasi. Bunge likachunguza, tukapeleka ripoti bungeni, tukajenga hoja. Wakati ule spika wa bunge mzee Samuel Sitta akasema, hii hoja nyinyi mmekwenda, mmeomba ardhi, mmepewa ardhi na wanakijiji, mmeshindwa kuendeleza ile ardhi, badala ya kuwarudishia mmeiuza hiyo ardhi na mmewauza na wenyewe.
Nendeni mkabadilisha huo mkataba. Leo Kapunga wanafurahi ardhi yao imerudi, sio kwa sababu tulikuwa na wabunge 400 wa upinzani au 300 au 100 ngapi, kwa sababu kuna wabunge wachache ambao walisimama kidete kujenga hoja. Bunge la sasa hivi lililokwisha hili bunge butu lililokuwa limejaa CCM watupu haliwezi kufanya jambo kama hilo. Na mtu yoyote anayetuambia kwamba tuwaache CCM miaka mitano mingine waende kwenye uchaguzi wawe na bunge lile lile 98% wa bunge wa CCM, ninawaapia nchi itarudi nyuma zaidi. Mmeambiwa hapa na Kido, mwaka 2020 kulikuwa kuna watu maskini milioni 14. Mwaka 2025 watu maskini milioni 26. Kwa nini? Kwa sababu hakuna watu ndani ya bunge ambao wana challenge sera za Chama cha Mapinduzi. Lazima tukatae kuipa CCM miaka mingine mitano ya kutawala siasa zetu peke yao. Tuna kazi mbili tu, ama tuiondoe CCM kwa jumla au tuiondoe kwa reja reja. Kuiondoa CCM kwa jumla ni kuhakikisha tuna rais kutoka upinzani ACT Wazalendo, tuna waziri mkuu kutoka upinzani, tuna bunge lenye wabunge wengi kutoka upinzani. Hapo tunakuwa tumeiondoa CCM kwa jumla. Kama jumla inatushinda, kama biashara ya jumla inatushinda, tufanye reja reja, tuiondoe CCM kwa kupeleka wabunge wengi zaidi, tuhangaike na migogoro yenu hii. Migogoro ya ardhi inaweza kwisha kama mna watu ambao wanawasemea vya kutosha. Na nimewapa mfano hapa wa ndugu zenu Wakapunga, kwa kazi ambayo inafanywa na mtu ambaye anazungumza nanyi leo. Inawezekana, it is possible. Tusikate tamaa. Najua CCM wametukatisha tamaa, tusikate tamaa, twendeni tukapambane nao, twendeni. Waliokata tamaa, wenye hofu, wasituambukize hofu zao, tuwaache na hofu zao. Wale ambao tuko tayari kuendeleza kazi hii ya mapambano, twendeni. Hakuna chama cha siasa ambacho kina asili ya ukomunisti kama CCM ilivyo, kama Frelimo ilivyo, kama ANC ilivyo, kama SWAPO, kama ZANU. Vyama hivi kutoka madarakani havitoki kwa hiari, vinatoka kwa kusukumwa. Na husukumi kama unakimbia uchaguzi, unasukuma kama unaenda kushiriki. Tunajua ndugu zetu wa polisi watawasaidia, tutapambana nao hivyo hivyo. Katika majimbo 10 ambayo polisi wanawasaidia, wanaweza wakawasaidia kwenye 4, tukapenya kwenye 6. Wanaweza kuwasaidia kwenye 5, tukapenya kwenye 5. Wanaweza kuwasaidia kwenye 9, tukapenya 1. Hilo hilo moja litapeleka ajenda ya ardhi ya Mbarali ndani ya bunge. Hiyo ndio kazi ambayo tunatakiwa tuifanye hapa Mbarali. Vizuri. Mnanielewa vizuri? Hii ndio kazi ambayo tunapaswa kufanya. Tusiwasusie CCM. Watatekeleza. Nyinyi mnakumbuka kuna vijiji 5 vilitangazwa kufutwa. Vimefutwa. Kwa sababu gani? Si alikuja Kinana hapa? Si alikuja Kinana kwenye uchaguzi mdogo wa Kirufi? Kwa sababu mlikuwa mmesimama imara, mmeungana wote bila kujali vyama vyenu, wote mliungana kumtaka Kirufi. So alikuja hapa, walijua wanashindwa, wakaahidi, wakasema endeleeni kulima. Uongo. Nguvu ya umma. Hakuna serikali ambayo haiogopi nguvu ya umma. Na mpaka sasa hivi wamenyuti. Na hivyo vijiji 5 wamenyuti. Uchaguzi ukiisha tu, kama mtakuwa na mbunge wa CCM, kama mtakuwa na baraza la madiwani la CCM, uchaguzi ukiisha tu wanatekeleza ile amri ya kufuta vijiji. Wanatekeleza ile amri ya kufuta vijiji. Na zile kata 9 zitaingia kwenye migogoro mikubwa. Njia pekee ya kujilinda ni kutokukata tamaa, kuendelea kupambana.
Sasa nimewapa mfano mmoja wa mgogoro ambao unasababishwa na serikali kupitia wawekezaji na wananchi. Ni huo mgogoro wa Kapunga. Na hata hapa kuna mgogoro wa Mbarali Rice Farm, sababu huko kuna mashamba mawili hapa. Kwa kuna shamba la Kapunga na shamba la Mbarali, na yote yaliuzwa kwa watu binafsi. Mifereji ya maji ilikuwa inafungwa hapa na watu binafsi. Nguvu ya wananchi ndio ilikuwa inatumika kufungua mifereji ili watu waweze kupata maji. Na hii ndio kazi ambayo lazima tuendelee kuifanya, hatupaswi kuchoka kuifanya. Migogoro mingine ni ya serikali na wananchi, ndio kama hii ya TANAPA na nyie. Serikali inataka kuongeza maeneo ya hifadhi, inasababisha migogoro, na hii nyie ni mashahidi, mnajua. Migogoro mingine ni wananchi kwa wananchi. Kutokana na mipango mibovu ya matumizi ya ardhi, wananchi wanajikuta wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wakulima na wafugaji, kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi.